Abandu wa Butsotso South na watu ya Lurambi kwa ujumla kwa shughuli ya kupatiana mbolea leo. Ni buli mundu uli analanyola embolea nende matumwa. Alafu analanyola transport khurula khwina Italanyi. Hapo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa. Na mimi vile nimesema, hii mbolea ilichelewa, vile mnajua tumekuwa na shida kubwa kimataifa yote, hata mbolea national government pia ilichelewa. Baada ya leo, in the next 1 or 2 weeks, tutapatiana pia mbolea ya top dressing. Ninyi watu wa Bukura mko na bahati sana, kwa sababu mimi nawapenda sana, sawa sawa. Na mimi nawashukuru kwa sababu mlinipatia kura nyingi sana watu ya Butsotso South. Na mimi nataka kuambia watu wa Butsotso South ya kwamba mwaka wa 2027 mambo ni two term. Wacha nione two term ya Italanyi. Wacha nione two term ya Shioso. Wacha nione two term ya William Ruto. Vile mnajua sisi tunashirikiana na serikali kuu. Tuko na miradi nyingi sana ambayo tunafanya. Notia pale Bukhungu tuko na project ya Bukhungu Stadium. Ikifika mwezi wa Disemba itakuwa imekamilika. Ukienda pale level 6 mambo ya hospitali tunashirikiana na serikali kuu, na pia by end of September itakuwa imekamilika. Mambo ya stima, serikali kuu imetoa shilingi milioni 300 in every sub county, na hiyo tutashirikiana na mbunge kuhakikisha stima imefika hapa. Sawa sawa. Ni mkaunti tuko na miradi ambayo tunafanya. ECD hapa Butsotso South tumekamilisha 2. Mimi nikishirikiana na Mheshimiwa Shioso tutarudi kufanya commissioning. Amakuwa kama zo mulyango pia nitarudi hapa kuhakikisha wamama wanyora mati kumulyango. Mambo ya basari, wale ambao walifanya grade 10 nilitangaza wazi watapata basari kila mtoto, bora akuwe mtoto ambaye anatoka kwa familia ambayo haijiwezi. Wakifungua shule hiyo ni amri ambayo nimepatiana. Bala nyola hata mwize murebe ta. Hiyo nimepatiana amri wale ambao wanatoka kwa familia ambayo haijiwezi. Hiyo kuanzia wakifungua itakuwa tarehe 28 mwezi huu, watoto wa grade 10. Hiyo nimetangaza wazi. Kulialala ta. Nezemanyire mbwenywe nga bandu banyewe Bukura. Khulachendra alala. Khulachendra alala. Khulachenda Italanyi. Tufanye maendeleo. Khurera mazo mulyango. Tujenge hospitali. Tutengeneze barabara. Wacha nione tuta Italanyi tena. Nefwe jana juzi niliona mama ambaye anaitwa women rep. Mama ambaye hana agenda. Mama ambaye hana network. Mama ambaye kila siku ni mlevi. Anasema ati oh, ati first lady yeye mbona alifika kwa mochari kuona mwili wa aliyekuwa principal wa Kakamega Polytechnic. Mimi nataka kuambia Mama Elsie, wewe kama huna agenda, toa mambo ya propaganda kwa mdomo yako. First lady sio mwanasiasa. Na tumekupatia 24 hours to apologize to the first lady of Kakamega County. Asipofanya hivyo, mimi najua hiyo mama ikifika 2027 mambo yake ni asubuhi kwa kumalana. Hina bwene. Oyo mama yanyo ayalukufa ule kweli mama oyo. Mimi nataka kuambia wale ambao wanataka kiti ya governor ya kwamba huyu Italanyi sio wa 2022, my friend. Huyu ni mlima. Huyu ni tofauti. Abantu aba asubuhi kwa kumalana vina bwene. Na mimi nataka kuambia vijana wetu ambao hawajashika kura, kuanzia wiki iliyopita, vijana wote, kina mama, mimi nataka kuambia mshike kura ili ikifika 2027 tuweze kuwa na silaha Ya kuleta uongozi tena hapa. Sawa sawa, mtashika kura na mimi mko nayo, mko rada, mko chonjo. Hey, naona hii mko chonjo sana. Na mimi nataka kuambia ndugu zetu ambao wanaunga chama cha ODM mkono, tulikuwa na Special Delegates Convention wiki iliyopita, tukapatia mamlaka party leader wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga kuanza mazungumzo na chama cha UDA, na tumesema kwanza sisi kama wana ODM kuanzia kiti ya MCA, nataka sisikie sauti, kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kufika kwa governor hadi president, tutachagua broad based. Vile mnajua sisi tunashirikiana na chama cha UDA kwa sababu hapo ndio baba Raila Amolo Odinga alituacha. Na watu wa ODM, mimi nataka kuambia siku ya leo, chama cha ODM kimekuwa hapa miaka 21. Na vile baba aliunda chama cha ODM hakusema kiishi kwa upinzani throughout. This is the time tunataka wana ODM mwaka wa 2027 tuunde serikali tukiwa na partners wetu wa UDA. Najua party leader anataka power. Mnataka power? Mnataka power? Wacha tena wale ambao wanataka power. Nikimalizia, mimi nataka kuambia watu wa Kakamega ya kwamba sisi tuko nyuma ya William Ruto in 2027. Na baada ya 2027 sisi kama wana Western, sisi tuko na numbers. Tunataka kiti ya urais baada ya 2027, 2032 ije hapa Western. Mama Mheshimiwa Yebula, Mweula Mheshimiwa Yebula tawe. Na mimi nitaungana na viongozi wote wa kutoka mkoa wa Magharibi. Sasa hizi tunaanza kutafuta marafiki Rift Valley, twende Nyanza, twende mkoa wa Pwani, twende Northeastern hadi Nairobi. Western Region na wale ambao ni Mulembe Nation, tuko na over 8 million voters. Hizo namba zote tukiweka kwa kikapu moja moja rais. So mimi nataka kuambia wana Western ya kwamba tukisupport William Ruto in 2027, 2032 kiti ya urais ije hapa Western. Na nikimalizia, mimi nataka kuambia chama cha ODM national leadership ya kwamba kiti cha deputy party leader cha ODM kilikuwa hapa Kakamega na Mheshimiwa Oparanya. Mwaka wa 2022 chama cha ODM out of 12 MPs, out of 13 tulipata wabunge 11. Mambo ya MCA, out of 60 elected MCAs, 45 ni wa chama cha ODM. Hiyo inamaanisha ya kwamba you cannot compare Busia na Kakamega kwa mambo ya ODM. Sisi kama wana Kakamega, we are demanding for the deputy party leader position irudi hapa Kakamega. Mnakubali hiyo? Wacha neno wale ambao wanaunga mkono mambo ya deputy party leader. Niko hapa na mheshimiwa ambaye ni area MCA Omwami Shos Hildon, ambaye ni chairman wa budget na pia anachunga mambo ya watu wa Butsotso South. Karibu sana mheshimiwa.
Butsotso South oye! Wamama oye! Na wazee oye! Abandu banje mucha norola Italanyi. Nimefurahia kuona gavana. Hebu nipatieni two term, two term, two term, two term, two term, two term. Tunasema Italanyi aendelee kufanya maendeleo, kutengeneza barabara, kuleta maji, kutengeneza hospitali. Barasa two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Barasa, karibu sana Butsotso South. Tunashukuru Eshilibo ECD imekamilika. Watu wa Eshilibo muko? Eshilibo ECD imekamilika. Watu wa Eshilibo muko?
Maternity yetu ya Bukura saa hizi iko roofing. Watu wa mkaa muko. Mheshimiwa Gavana, pia nashukuru barabara umetufanyia grading 38 kilometers. Na tumezungumza na wewe saa hizi, umeniambia mambo ya murram una organize wanakuja kuweka. Nikwambie baraza two term. Mheshimiwa Gavana, ile shida ambayo tuko nayo hapa moja, hii barabara kutoka hapa Energy kufika hapa Bukura ni shida sana usiku. Kuna wakora majambazi wanashika watu kwa sababu ya giza. Tungependa, kwa sababu nimefanya mazungumzo na watu wa Energy hapa Rerek, unisaidie watuwekee street lights kuanzia pale kwa kona Energy ikuje straight mpaka hapa Bukura na tupeleke mpaka pale Akata na pia iende mpaka pale Daisy. Kidogo watu wetu wakuwe na nafasi mzuri ya kutembea. Mheshimiwa Gavana, ukifanya hivyo hakuna haja ya kukampeni huku. Kuna haja kweli? Hapa itakuwa two term. Si gavana tunampeleka. Na unajua amesema, ameambia watu wa ODM, ile vitu ambayo inafaa tuseme hapa ni kwamba hii kiti ya deputy party leader, si amesema ibaki Kakamega. Na ni nani mdosi ya Kakamega? Ni nani mdosi? So deputy party leader kuwa nani? Tuseme Italanyi kuwa nani? Alafu ODM leadership, sisi tunaombea Busia muwapatie SG. Busia achukue nini? Lakini deputy party leader ibaki wapi? Watu wa South tuko sawa? Butsotso South tuko sawa? Hebu nione mikono za Italanyi, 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 Italanyi. Asante sana bwana gavana.
Haya, wacha nimkaribishe Majority Leader Omwami Philip Maina.
Abandu ba Bukura mulembe. Mulembe andi. Aya, sepananga Philip Maina, MCA wa Marama Central, okhurula Butere mu town. Nendi majority leader wa County Assembly ya Kakamega. Enende amakhuwa sa kabili kenye babili. Mwakhalala gavana nabala efindu fyakholire Ebukura eno ta. Tsisindu khumbakha ni kasi ya gavana yebwa. Okhukasia emianda choli barakho emoram icho ni kasi yiye. Okhurera imwo nende imbolea ni kasi ya gavana ta. Bursary okhuwana ni kasi ya gavana. Kho khunyala khubola shinga ibunge ya Kakamega khulolanga ikasi ya gavana akholanga. Amakhuwa katonyile kakhura tsimbakha ene mala embira buli wenzanga abandu mbu eyo ni imbakha imbalakha ya siasa, sawa sawa. Kho mundu akhaba sholi nasho mpaka akhubolekho vita. Lakini shabenya mulole nyabala bana nye bashahidi khutsia khubira abandu mbu gavana akholanga ikasi, sawa sawa. Kwa hivyo gavana Barasa ni tu, sawa sawa. Likhuwa lia khabili, imbakha ya ODM. Khukalushila khubola eshisala shia ODM efwe Kakamega khudemandanga deputy party leader nende sababu. ODM ili mu tsiregions khumanyire Nyanza, Western nende Coast. Ni Nyanza babukule ebisala fyabayera buli mundu, buli mbunge uli Nyanza anyola isala mu ODM. Na Western wefu ino fwesi khusabanga khwebwe tsinafasi okhuongoza eshiama. Nomundu khurere imberi nomwami Fernandes. Kwa hivyo tunasema ODM wasikize mahali wako. Deputy party leader mchapakazi ambaye ameuza chama kwa kuuza kabisa ni Fernandes Barasa, na yeye akuwe DPL. Murio muno, mwami abe nenyu.
Haya, haya, khuli nende MCA okhurula Kisa North ambaye ni chairman wenyu ta. Chairman wa Agriculture Committee.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wakulima hai! Wamama hoye! Wababa muko? Asante sana. Your Excellency, nataka kushukuru kwa kuletea watu wetu mbolea. Muchamire? Muchamire khunyola imbolea? Muchamire khunyola imbegu? Muchamire khunyola eshindu shindi isho? Nisho musimailekho ndolekho. Asanteni sana. Mimi natoka hapa Kisa North, jirani yenu, na pia chairman wa kamati ambayo inasimamia masuala ya kilimo. Tumepatia gavana idhini kwamba anunue mbolea na agawe kwa wakulima wote wa Kakamega. Kwa hivyo hiyo kazi anafanya, amewaeleza challenge zile tulikuwa nazo. Yokhuranga yali amakhuwa ka procurement, Ya khabili ibere makhuwa ke tsimissile tsibiranga Middle East. Lakini khupira Nyasaye orio, manake amefiki. Afadhali uchelewe, lakini alafu ya top dressing ita kweli Barasa nombi. Basi khabole khu Barasa, Barasa, asanteni sana.
Khuli nende MCA okhurula Bunyala West, Nyadundo.
Bwana Yesu asifiwe. Nione tutamu ya Barasa. Asante. Mheshimiwa, unafanya kitu mzuri sana. Unaondoa njaa, na njaa ikitoka umasikini pia itatoka. Sababu hao watu wakikula, mheshimiwa, hata hiyo maternity wing yenye wamesema itapata watu wa kuzaa. Tutamu ya Italanyi. Mumeona Mheshimiwa Barasa? Mimi nimemuona kwa macho yangu hapa. Na huyu ndo gavana wetu. Mkiona mwingine, huyo ni photocopy. Huyu ndo ako 2022 mpaka 2027, 2027 mpaka 2032. Hiyo kiti yenye umesema mheshimiwa ya deputy, wakikupea naweza toka penye niko nikuje. Otherwise, mimi ninawauliza swali tu. Jeva hochava. Jeva hochava. Omukhaye uyu naye Murungeti nende oyu Lota. Njanu uyu wakanisa musiko. O Murungeti. Hano Murungeti wa Sangwanota. Haya, tutam, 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 tutam. Asante, mbarikiwe.
Haya, haya, tukimalizia. Haya, haya, Lurambi hoye! Wamama hai! Vijana fire! Naona vijana wa pale gate mlikuwa na shida kidogo. Vijana fire! Haya, asante. Bado mata. Leo tunapatiana mbolea hapa na tumehakikisha every ward tumepeleka mbolea pale. Lali yimbo mbolea yosi ya Kakamega Eriano tawe. Watu wa Kisa North wako na mbolea yao. Abantu wa Marama Central tumepeleka pale. So hiyo mbolea yote tumepeleka in all the 60 wards. Ninyi wandu wa Butsotso South muko na bahati. Mtapata mbolea, mtapata mahindi, kanunyola 200 200. Lano bana wefu matu baje chikhorere mbolea. Khokasinje mianda. Khularusia basari. Mana yula 27 mana alaraba Barasa khoreshina kweli. Balreba Barasa ya kholashi. Balreba Barasa ya kholashi. Balreba gavana ya kholashi. Balreba gavana ya kholashi. Murio, mimi nawashukuru, na vile nimesema tutaanza na akina mama. China bwene bamama bosi onyole mbolea, onyola matuma, onyola 200. Alafu khulakalwa khandi ano makhuwa kashina ka top dressing. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Sikizeni, sikizeni. Wazee na vijana tulieni tu, kila mtu atapata. Hata msipange laini saa hii mapema. Wazee na vijana tulieni tu huko mwisho mwisho, alafu wamama wapange laini hapa vizuri, laini mbili, siangalie kwa geti. Wazee, patieni wamama tu nafasi, kila mtu atapata. Gavana amesema aanze na wamama. Sasa wazee, kaeni tu kando, kaeni kando, kaeni kando.
Wakae tu kando, tuko na laini mbili za wamama hapa. Walemavu wote usiende kwa laini, mlemavu utaumizwa. Tulia tu pale nyuma, panga laini hapa, tunaangalia kwa gate. Panga tu laini, uangalie kwa gate, utapata vizuri haki yako ukienda. Line pole pole tu, msisukume. Abayebo nao umilisia bashiere banje, mwakasukuma bashiere tawe. Hao wazee songeni huku kando, wazee tokeni tu hapa, songeni huku, mtapanga laini baadaye. Hao wazee na vijana tokeni. Asante, asante, asante. Tupigie wazee makofi. Hao wazee ni wangwana sana, hao ni wako hapa. Asanteni sana wazee, asanteni, asanteni sana.
Kwa majina ni Jennifer Muhaya. Nimefurahia sana kupata mbolea na mahindi. Sikuwa hata na pesa ya kununua mahindi na mbolea, lakini venye nimepata nimeshukuru Mungu. Namuongezea tu tamu na abarikiwe sana. Gavana anatusaidia, tunampea tu tamu aendelee.
Mie kwa majina naitwa Rose Nahumicha Juma. Ni mara yangu ya kwanza kupokea bidhaa tangia tuanze kupata gavana wetu. Mimi namshukuru two term, two term, ninarudia. Itanisaidia vile nilikuwa nimekosa, lakini wakati huu nitakuwa na mavuno tele.
Nimepata mbolea na mahindi. Hiyo itanisaidia kupanda kuanzia mwezi wa 7 wa 8, kipindi cha pili. Gavana amenisaidia. Gavana amenisaidia, naonelea gavana 2 term. Nilipanda mahindi bure. Sasa sai nitapanda mahindi na mbolea.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuletea gavana ambaye anajali wanyonge pamoja na wakulima wote wa Kakamega County. Siku ya leo nimefurahi, maana hata kama mimi nilikuwa nimelima shamba lakini hata sikuwa nimepanda, sababu mimi ni mnyonge. Mbegu sikuwa nayo, hata mbolea sikuwa nayo, lakini nafurahia siku ya leo ya kwamba Mungu amemuonekania gavana akatukumbuka. Baraza wetu, asante. Congratulations Kwa chenye umefanya. Mungu akubariki na akuinue. Mipango yako yote aisaidie na ufanikiwe hata 2027. God bless you too much. Amen. Asante.
Oyo mama amalire kosi.
Enjamire sana okhunyola imbegu ino khutsia okhuraka. Ni hayo tu, nimefurahia sana.
Kwa hivyo ulikuwa umeshatayarisha shamba?
Nishatayarisha kitambo sana. Nilikuwa nashindwa mbegu nitapata wapi. Sasa venye gavana ametuletea mbegu, napiga tu asante. As in, niko tu na furaha sana. Nimepata mbegu na mbolea, nitapanda. Ni hayo.